Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na kwa kweli nashukuru kwamba wabunge wote waliochangia wengi, sijaona aliyepinga, na nashukuru hata mawaziri wale waliotupongeza na kuona kwamba kamati yetu imefanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa mara nyingine na kwa heshima kubwa naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi kwa kuliongoza bunge letu kwa kipindi cha miaka 5 kwa ufanisi na weledi mkubwa. Naendelea kushukuru kwa kuteua kamati hii ambayo kwa muda wote imetekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa bila kuingiza mambo ya uchama.
Na samahani kidogo kwa wale ambao nilivyosema mwanzo kwamba wale wenzangu mimi wanaojaribu kupiga kura bila kuwa makini katika hoja za kamati, mnaona pale yuko mwenyekiti na makamu wake yuko pale pale pembeni yake, kuonyesha jinsi ambavyo ushirikiano huwa ni mkubwa na kazi hii ni kazi ya pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Katika kuhitimisha hoja ya kamati, ni kushukuru pia kwa namna walivyoendesha na kusimamia mjadala huu muhimu kwa taarifa ya kamati. Aidha, kwa namna pekee ni washukuru waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa kamati yangu ya PAC. Kweli tumefanya kazi kama timu moja, kama wandugu. Kwa hiyo nawapongeza, sikuona shida yote kuendesha kamati hii. Wamekuwa ni watu wameangalia issues, hawakuangalia uvyama. Ndio maana kamati yetu siku zote imeangalia issues, hatukuangalia mambo ya vyama. Nashukuru sana. Pia niwashukuru wabunge wote ambao wamechangia mjadala huu na wote wametupongeza. Kwa hiyo nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, hoja ya kamati imechangiwa na jumla ya waheshimiwa wabunge 48, na katika idadi hiyo waheshimiwa wabunge 38 walichangia kwa kusema hapa bungeni na waheshimiwa wabunge 10 walitoa michango yao kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja ya kamati kwa ujumla wamesisitiza umuhimu wa uwajibikaji kwa matumizi ya fedha za umma. Kwa muhtasari, mapitio hayo nitayataja machache, maana mengi mawaziri wameyakubali, na waziri wa fedha amesema ambayo yamejiri katika ripoti hii, hasa tukianza na mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Tunachosema ni kwamba kamati inasisitiza kwamba katika azimio lake liliwashauri serikali kuhakikisha bodi ya rufaa za kodi na baraza la rufaa za kodi TRAT zinatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, kuhusu bandari limeongelewa swala hili kwa mapana marefu, na tunachosema ni kuhusu mifumo na mikataba. Tunaomba sana serikali ishughulike kuhakikisha kwamba ile mifumo inafanya kazi vizuri na mikataba ile inaangaliwa upya. Tukija kwenye shirika la TANESCO, wabunge pia wameongelea sana, na tumeona tatizo sio TANESCO, tatizo ni yale mashirika ambayo hayalipi. Nipende tu kusema kweli Rais alisema wasiolipa wakatwe, lakini twende katika uhalisia. Je, Muhimbili inaweza kukatiwa umeme? Mahospitali yanaweza kukatiwa umeme? Kama hivyo sivyo, basi serikali kupitia hazina wahakikishe wanalipa hizi pesa kwa muda, maana sio kosa la hawa serikali. Wale watu binafsi wanaweza kukatiwa. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba fedha za umma ziangaliwe na TANESCO isiweze kufanywa ikashindwa kufanya kazi. Tukija kuhusu Pride, waziri amelizungumzia vizuri. Kwa hiyo tunasisitiza pendekezo la azimio kwamba serikali itekeleze mapendekezo na ushauri wa CAG kuhusu kadhaa ya kampuni ya Pride. Tukija kwenye shirika la TTCL, kamati imependekeza kufanyika mapitio ya kiutendaji ya bodi ya management ya TTCL ili kuhakikisha mapungufu yaliyopo yanaondolewa na kampuni iweze kujiendesha kwa ufanisi.
Shirika hili la Mkulazi kwa kweli hata kamati walisikitishwa sana na utendaji wake, kuonyesha kwamba PSSF walishindwa kuhakikisha kiwanda kinakuwa installed, kinajengwa ili tusiwe na mapungufu ya serikali. Kwa hiyo taarifa ya kamati imefafanua kuwa hadi sasa uzalishaji wa sukari haujaanza. Kwa ajili hiyo tunasema kwamba ifikapo 2020 NSSF ahakikishe kiwanda kinaanza kazi na sukari inapatikana kwa wingi. Tukija benki zinazomilikiwa na serikali, kwa kweli tuseme kwamba kamati ilisikitishwa sana na utendaji kazi wa haya mabenki. Haya mabenki ina wasomi, hatuelewi kwa nini wamefanya kazi kwa kiwango cha chini sana. Hata tunaposema zinaunganishwa, tukikumbuka kwamba wenzetu wa Tanzania Postal Bank kwa miaka 8 mfululizo wamekuwa wakifanya kazi nzuri na growth rate imepanda mpaka kufikia 20% kila mwaka kwa hiyo miaka 8. Sasa leo unampelekea mgonjwa mahututi. Ilipelekwa benki ya wanawake. Kamati ilivyopitia iliona kwamba ile iliangusha performance ya benki ya Posta. Sasa tena tunampelekea mgonjwa mwingine huyu wa TIB. Tunashauri kwamba kweli wafanyakazi wa TIB sijui itakuwaje. Maana ukiwapeleka kule ni kwamba umehamisha ugonjwa kutoka benki hizi kumpelekea huyu benki ya Posta ambaye alikuwa anafanya vizuri. Serikali liangalie kwa nini iwe hivyo, kwa nini wasifutwe ikawa hizi benki ya Posta ikachukua majukumu yake kuliko kuwaunganisha alafu wanashusha performance ya benki hii. Kuhusu matumizi ya fedha nje ya bajeti, waziri amejaribu sana kueleza jinsi ambavyo fedha zile zimetumika na akatuhakikishia kwamba aliandika barua, lakini hayo yote yatakuwa yakahakikishwa yakawe verified na CAG. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuendelea kukushukuru wewe binafsi, Naibu Spika, wenyeviti wa Bunge, makamu wangu, mwenyekiti wa PAC mnamuona amekaa hapa, ni kwamba tumefanya kazi vizuri kwa kushirikiana. Ndio maana mnaona kamati yetu haijakuletea migogoro yote ya kuripoti kwamba tuna migogoro, ni kwa vile tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na makamu wangu ambaye imetuletea ufanisi mkubwa sana. Niwashukuru tena wabunge wote ambao wamechangia, na leo sikuona uvyama, nilichoona nimeona bunge limefanya kazi yake ya kuisimamia serikali, na kwa kweli tunamshukuru sana CAG na ofisi yake, wafanyakazi wake wote wametufanyia kazi nzuri sana, na kwa kweli Mheshimiwa Kichere amekuwa muwazi. Hata ile sehemu ambayo tuliambiwa mikataba hii haitaletwa alituletea kuonyesha kwamba hana usiri wowote katika utendaji wake wa kazi. Mheshimiwa Spika, niendelee kuwashukuru wenyeviti wa bunge na wajumbe wenzangu, mmeshawashukuru wa kamati yetu ya PAC. Nimshukuru katibu wa bunge na sekretarieti ya kamati kwa kuisaidia kamati kutekeleza majukumu yake. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nishukuru chama changu Chadema ambacho kwa kweli wasingenileta hapa bungeni msingeona utendaji wangu wa kazi. Nimshukuru sana hasa kikiongozwa na kiongozi wetu Freeman Mbowe, kwa vile ndio waliniteua mpaka nikaenda nikachaguliwa, na spika nilivyokuja ukaona nafaa kuwa kwenye kamati hii, na nafikiri umeona kwamba kweli kazi hii tumeitendea haki. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa kutoa hoja kwamba Bunge likubali mapendekezo yaliyomo katika taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali PAC kuhusu taarifa ya CAG kwa hesabu zilizokaguliwa na serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2019. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana mwenyekiti wa kamati kwa kutoa hoja kwamba bunge likubali maoni na mapendekezo ya kamati kama mlivyoyawasilisha, na hoja yako imeungwa mkono na Kumbukumbu zangu hapa, karibu wabunge wote wameafiki. Kwa hiyo walioafiki wameshinda. Walioafiki wameshinda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.